Sasa miaka ya 90 ikawapo hali ya kisiasa mpya mahususi ya kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kwa kweli katiba hii haiwezi tena ikawa medani ya mwafaka wa kitaifa, kwa sababu ilisimamia misingi ya mwafaka wa kitaifa ya chama kimoja.
Awali.
Kwa hiyo tangu 92 wanasiasa wamekuwa wakidai katiba mpya kwa hoja hiyo kwamba tuko katika mazingira mapya ya kisiasa, mahitaji mapya ya kisiasa, tuna hatua mpya, matarajio mapya, changamoto mpya, taratibu mpya za kuendesha nchi. Lazima tuwe na medani ya kujenga umoja wa kitaifa au mwafaka wa kitaifa. Na kwa hiyo katiba ndio iwe medani ya mwafaka wa kitaifa, si chama kimoja. Hiyo hoja haitakufa mpaka tumepata katiba mpya. Sasa tujiulize, kwa nini hatukuwa nayo katiba mpya tangu 92? Ingawa tume ya Jaji Nyalali iliyoweka mwongozo wa namna gani tunaweza kuhama katika utamaduni wa siasa wa chama kimoja na kuingia katika utamaduni wa siasa wa vyama vingi, walipendekeza moja ya masharti na mahitaji makubwa ni kuwa na katiba mpya.
Makubwa mpya
Kati ya mapendekezo mazito muhimu ya tume hiyo ni hilo, na halikutekelezwa.
Halikutekelezwa.
Kwa hiyo nchi imekaa katika mfumo wa vyama vingi bila mwafaka wa kitaifa wa mambo mengi. Na mwaka 95 Mwalimu wakati anatafuta rais akazungumza, sasa tuna nyufa. Kati ya nyufa hizo akataja katiba.
Katiba.
Tukaenda tu, wanasiasa wanapenda kwa sababu shida yao ni madaraka, wakatupelekesha hivyo. Ghafla.